Jumatatu au anashikilia siku Jumatatu, kuna jemedari wake ambao hawa ni wataje tu haraka haraka. Kuna Lucifer Gerofokale Jumatatu, Nebiros Jumanne, Algalelepti Jumatano, Alhamisi anaitwa Sargatanas, Ijumaa anaitwa Fleuret, Jumamosi Satanajia. Lakini pia malaika wa mbinguni kuna Gabriel Jumatatu, Israeli Jumanne, pia Mikaeli Jumatano. Mikaeli huyu ana kazi kubwa nyingi sana. Hao wote ukiwatumia kwa jina la Yesu wanaleta matokeo. Jumatatu ni siku ambayo Gabriel anaweza kusababisha utajiri na mafanikio. Jumanne huwa unaweza kuepushwa na ajali na matatizo mengine ambayo ya mikosi na kesi tofauti tofauti za ambazo hujafanya. Jumatano pia Mikaeli anahusika pia na kesi. Mikaeli huyu ni malaika ambaye anadili sana na siasa pia. Yaani huyu kwanza yeye ni mwanasheria
Sawa.
na ana cheo kikubwa mbinguni. Kwa hiyo huyu mtu akimtumia kwenye hujuma zilizofanyika dhidi yake, njama iliyofanyika dhidi yake, akimtuma huyu huwa anaharibu hata njama za sirini. Kama watu walipanga tuende tukamfanyie hiki huyu, wana nani kabisa, wanashindwa kabisa.
Sawa.
Kuna sehemu nilikuwa nafundisha hivi, watu walitoa shuhuda kubwa sana.
Sawa.
Mikaeli. Alhamisi Israfil. Ijumaa ni Amiaeli Ijumaa. Jumamosi ni Rafaeli. Jumapili ni Melaeli na Mikaeli wanatawala Jumapili. Hawa Mikaeli ana zamu mbili.
Sawa.
Kwa hiyo sasa hao wote wana kazi kila siku, kila malaika wa siku ana kazi yake maalum. Kifupi tu, Jumatatu Mikaeli anadili sana mafanikio na uchumi wa mtu na kumletea ujumbe kupitia milango yake mitano. Mlango Gabriel ya Jumatatu ni Gabriel.
Mikaeli au Gabriel? Sawa.
Gabriel analeta taarifa milango mitano kupitia ndoto, mafunuo, maono, kupitia miujiza na maluelue.
Sawa.
Jumatatu. Pia analeta baraka, ni malaika wa fedha. Unaposikia malaika wa fedha, Gabriel malaika wa fedha. Pia ni malaika wa ujumbe, ndio anapitisha kupitia hizo ndoto, hiyo milango, au akaonana na wewe hivi. Kuna tarehe ambayo Gabriel huwa anaonekana, unaweza ukaongea naye. Yaani ukizamiria kuongea naye unaongea naye. Kwanza tarehe kwanza ni tarehe 24 mwezi wa 5. Tarehe 24 mwezi wa 5 wa Gabriel anakuwepo kwenye zamu. Yaani ukimwambia nataka nikuite nikuone, huwa anaonekana.
Tarehe 24.
Unaongea naye kabisa vitu fulani. Ila ukae vizuri tu na Mungu, na huwa hawaji hawa malaika bila kukagua rohoni.
Sawa.
Una vigezo.
Sawa.
Tarehe 24 mwezi wa 5. Na hizo tarehe wachawi hawagusi.
Sawa.
Hata radi hawapigi uchawi, wanakwepa hiyo zamu.
Sawa.
Alafu pia tarehe 17 mwezi wa 7 Gabriel anakuwepo kazini. Pia tarehe 4 mwezi wa 12 Gabriel yupo kazini. Tarehe 4 mwezi wa 12 Gabriel anafanya kazi, yupo kazini. Kwa hiyo ukimuita unamuona. Pia
Anakuja rohoni.
anakuja rohoni hata mwilini hivi.
Unaona rohoni.
Ukisema unataka umuone, uongee naye, umuite, uongee naye kwa vipindi hivyo vya mwaka, siku hiyo kaa vizuri, anakuja kwa sababu anakuwepo, ana muda mwingi sana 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 wa kuonana naye. Anakuwa na muda mwingi sana. Kwa kalenda ile ya kichawi, sisi tulikuwa tunajua kalenda. Nilipokuwa mkuu wa giza kule, uzoefu nilikuwa nao ni huo. Tunajua nitakuja kuongea kule, Tulikuwa najua mpaka masaa saa ngapi Gabriel atatua pale siku fulani, siku fulani, ratiba ya nani, saa ngapi. Kwa hiyo hayo pia
Ya kwanza ni tarehe 24 mwezi wa 5.
tarehe 28 mwezi wa 5,
Hiyo mwezi wa 7.
tarehe 17 mwezi wa 7, mwezi wa 12 tarehe 4 ana vipindi vitatu. Pia Israeli huyu tunamuita, huyu ni Jumanne. Israeli Jumanne huwa huyu anafanya kazi ya kuepusha watu na ajali
Huyu umesema ni tarehe 4 mwezi wa 12.
tarehe 4 mwezi wa 12. Huyo ni Gabriel.
Sawa.
Israeli huyu anafanya kazi ya kuboresha, yani kuepusha wewe na ajali ndogo ndogo na ajali kubwa, Israeli.
Israeli.
Lakini huyu ni malaika pia kwa taarifa ya kifo, Israeli.
Sawa.
Mungu anapotuma kwamba mtu wangu yule siku zimefika. Kama ulisoma pale, alikuwepo Musa alipokufa, kulikuwa na shetani pembeni na malaika wa Mungu pembeni.
Sawa.
Yule anaitwa Israeli aliyoko pale.
Sawa.
Huwa huyu akiagizwa kwenda kumfuata mtu harudi nyuma.
Sawa.
Pia huyu malaika huwa ana kalenda zake ambayo unaweza kuongea naye.
Sawa.
Huyu kwanza Januari ile ikifika Januari 1, yani tarehe 1 mwezi wa kwanza,
Sawa.
ukimwambia huyu nataka, naomba kwa jina la Yesu na kutuma mwaka huu wote kwangu nisipate ajali, iwe ya gari, iwe ya pikipiki, iwe ya ajali yoyote ya kuua. Huyu mwaka mzima anakulinda na anakukinga na hizo ajali, hutapata ajali
Sawa. Kwa hiyo anadili na ulinzi eneo la basi.
la ajali.
Ulinzi wa mambo ya huduma na nini maisha ya mtu.
Huyu hahusiki na huduma makanisa, sijui kumlinda mtu. Ajali tu, kumkulinda wewe na ajali.
Sawa.
Yaani anapokutokea swala la ajali yeye anakuepusha.
Sawa.
Lakini huyu ni vizuri kamtuma mwaka mzima akulinde, akuepushe.
Wewe ukastarehe.
Ni tarehe 1 pale watu wanaposema mwaka mpya tumeuona, wewe omba, ingia kwenye maombi, huyu hapa mkabidhi.
Sawa.
Kwa hiyo sasa huyu pia anazamu katikati ya mwaka tarehe 1 tena mwezi wa 6.
Sawa.
Hivyo hivyo ana muda mwingi sana, yani ukitaka kumuita uonge naye, useme naye, ufanye, yani umshirikishe mambo. Ana muda mrefu sana. Huwa tulikuwa wakati nipo kwenye ufalme wa giza kule, wakuu wa giza, manake hizo siku tulikuwa hatusubutu kufanya jambo lolote kinyume, manake jambo litakalotokea siku lilifanyika siku ya pili kabla au siku ya tatu kabla.
Sawa.
Lakini pia tarehe 1 mwezi wa 12 huyu naye na vipindi vitatu. Tarehe 1 Januari, tarehe 1 mwezi wa 6, tarehe 1 mwezi wa 12.
Ana vipindi vitatu.
Yaani huyu ana ratiba nzuri sana ya kumfanya mtu aweze, kama mwaka wake anataka uweje, huyo yupo muda wote. Lakini pia Jumatano ni Mikaeli. Mikaeli huyu ni malaika ambaye anahusika sana kwanza na ulinzi. Ni malaika pia wa mwanasheria, sheria na mwalimu wa kukufundisha kanuni za kimungu. Yaani wewe kama unaona shida kwamba ukipataga zaka unashindwa kutoa kwa wakati, unakula, mwambie huyu, nataka unifundishe sheria ya utoaji wa zaka vizuri.
Huyu anakupa kwenye ndoto, anakufundisha na anakupa sheria.
Sawa.
Pia Mikaeli pia ni mkaguzi mkuu wa wiki. Yaani jambo mtu asilolijua, Mikaeli toka Jumatatu malaika wote hao wazamu wanaripoti.
Sawa.
Yaani Mikaeli anakuwa na ripoti kama leo ameenda fulani, ameenda fulani, leo yuko fulani, leo yuko fulani. Mkaguzi mkuu wa ripoti zote za wiki
Sawa.
Mikaeli. Lakini huyu malaika pia kama nilivyosema pale, kama umeonewa sehemu, umeonewa, unahitaji haki yako, mwite Mikaeli, mtume kwa jina la Yesu, haki yako itaachiwa.
Yeah.
Yaani mwingine unakuta amedhulumiwa shamba, mwingine unakuta amedhulumiwa sijui nyumba, mwingine sijui amedhulumiwa nini.
Hapa kuna vitu viwili.
Ndio?
Ukizungumza haki imegawanyika sehemu mbili. Kuna haki ya vitu vya rohoni, kuna haki ya vitu vya mwilini. Rohoni pia watu wanadhulumiwa haki, ikiwemo huduma zao kupigwa, alitakiwa amiliki kitu fulani lakini kimefungwa katika ulimwengu wa roho, lakini kuna mwilini pia.
Yes.
So yeye anahusika mwilini au na huko pia rohoni.
Kote, yaani huyu mwilini na rohoni pia.
Ah, sawa. Sawa.
Haki. Kuna wengine haki zao zinaibiwa na majini mahaba, haki zao za ndoa au kuolewa zinaibiwa na wachawi.
Sawa.
Huyu ukimtuma anaenda kuwashughulikia ipasavyo.
Sawa.
Kwa hiyo pia huyu naye pia anadili na kuepusha ajali. Ajali pia anaziepusha hizi za rohoni, za mwilini. Ila huyu sasa huwezi kumtuma kwa mwaka mzima, manake ana majukumu mengi na kwa mwaka ana siku zake.
Sawa.
Kwa mwaka kuna tarehe 2 mwezi wa 5, tarehe 2 mwezi wa 5,
Tarehe 2
mwezi wa 5.
mwezi wa 5.
Pia kuna tarehe ule mwezi wa 9, karibia tarehe zote za mwezi wa 9 huwa anakuwa yupo kazini.
Mwezi mzima tuseme.
Mwezi mzima, tarehe 30, tarehe 31, hizo siku mbili zote
Mwishoni mwa mwaka
mwaka, tarehe 30, 31,
tarehe 30 na 31.
31 huwa anakuwa kazini pia.
Sawa. Na maana mwezi wa 12 huu.
Wa 12 huo, wa 9, wa 5, wa 9, wa 12 Mikaeli.
Sawa.
Lakini Israfili, malaika huyu wa Alhamisi,
Israfil.
Israfili malaika anayesimamia siku ya Alhamisi. Alhamisi huyu Israfili huwa ana zamu tatu pia kwa mwaka. Tarehe 25 mwezi wa 3, tarehe 25 mwezi wa 3,
Zamu yake tarehe 25.
tarehe 25 mwezi wa 3. Pia ana zamu tarehe 16 mwezi wa 7,
Pia tarehe
16 mwezi wa 7 na tarehe 29 mwezi wa 10. Huyu ana zamu mbili ambazo ni za hazigawanyiki kwa mbili, kwa sababu huyu malaika ye kazi yake ni kuboresha, yani mambo ya uzuri. Unataka uombe kwa viwango vya juu, uboreshe viwango vyako vya maombi, mtumie huyo.
Sawa.
Unataka ufundishe kwa uzuri, uimbe kwa uzuri, huyu huwa anaboresha viwango vya rohoni na mwilini.
Sawa.
Unataka uboreshe ratiba zako za masomo, kwamba ukipanga muda fulani uwe muda vizuri, huyu hapa anahusika. Uzuri pia wa nje, mavazi, uonekane vizuri, wewe mtumie huyo.
Sawa.
Kuna watu huwa wanabandikiziwa sura za kichawi, sura ya paka, sura ya nini, anaonekana mzee wakati sio mzee. Mtumie huyu, anaboresha sura yako vizuri, anakuboreshea umbo lako vizuri.
Biashara,
biashara, unataka kazi, sasa huko kote.
kazi. Mm.
Hawa mtumishi wa Mungu Devi, hawa bwana tumepewa sisi.
Ndio. Mm. Kweli. Mm.
Mungu eti mtu anategemea shuka Mungu. Mungu ashuki yeye.
Kweli.
Ana hiyo, hadharauliki hivyo.
Mm.
Yeye hawa amewaweka kwa ajili yetu.
Sawa.
Kwa hiyo ndio maana nasema tuwatume, yani usimtume Yesu akuletee kikombe cha maji pa.
Mm.
Yesu sijui akuletee nini. Yesu hayuko hivyo. Wala anasema shuka Bwana.
Mm.
Yaani ashuke hapo tutaishi.
Mm.
Hakuna anaweza kumuona Mungu kaishi.
Ndio.
Sisi tulikuwa tunamuona kwamba yaani kwanza tulikuwa tunaogopa.
Sawa.
Kwa hizo engo hizo
Mm.
huwezi.
Hofu.
Hofu kuu inatanda, ule utisho alionao.
Mm. Sawa.
Kwa hiyo huyo anaboresha, anafanya mambo mazuri unayoyataka.
Mhm.
Anataka apendeze sijui mume wako, sijui yani kote huko.
Mm.
Na
Mm.
Ijumaa ni malaika anaitwa Amiyaili.
Ami?
Amiyaili, Yaili.
Amiaeli.
Amiyaili.
Ah.
Huyo Amiyaili ni malaika anahusika na doria.
Mhm.
Pia malaika huyu anahusika sana na kukagua
Mm.
mazingira aliyopo watakatifu wa Mungu na hatari iliyopo.
Mm.
Yaani ndio hiyo doria, lakini huyu bwana kama uko sehemu ambako maadui waoni hujui,
Mm.
yaani ile siku ya Ijumaa anakagua asubuhi mpaka jioni,
Mm.
anakagua mpaka usiku, masaa yote yale yaishe 24. Siku ya pili anamwachia zamu inayofuata.
Mm.
Pia huyu malaika ukitaka kumwaibisha mchawi, yani unataka kuna kamchawi kana kuchezea chezea, wewe unamchoka, unataka huyo mchawi adhalilike mtaani, aonekane mambo yake.
Mm. Mm. Mm.
Huyu malaika ukimtuma, nenda kafichue mchawi anayeua watu kwenye mtaa wetu, au anayesababisha ajali kwenye eneo hili,
Eh. Mm.
huyu anaenda anafichua, na kweupe huyo mtu anafichulika na anawekwa wazi kabisa.
Mhm. Mm.
Wengine wanasema naomba Mungu anipe sijui mke sahihi, mume sahihi.
Mm. Mm.
Huyu bwana kama uko na mtu sio sahihi au umeingia kwa mtu asiye sahihi, huyu anafichua.
Mm. Huyu.
Hataki uingie kwenye hatari, anafichua, yani anapiga doria hata kwenye mioyo ya watu anajua.
Sawa. Sawa.
Kwa hiyo huyu atakwambia yupi sahihi. Nakuta mwingine anachumbiwa na wanaume karibu watatu, yaani anajua, mchungaji niambie nani sahihi.
Mm.
Huyu anakufunulia na anakwambia
Mm.
hata kwenye ndoto kwamba huyu ndio sahihi, na anakwambia sio kwa mafumbo,
Eh. Wazi wazi.
wazi wazi. Hawa malaika ni viumbe wa Mungu tumepewa kuwatumia, yaani Mungu wanamwakilisha Mungu kwetu.
Mm. Sawa.
Sasa huyu zamu zake ni tarehe 11 mwezi wa pili,
Tarehe 11.
tarehe 11 mwezi wa pili
Mhm.
zamu zake. Pia zamu yake nyingine ni tarehe 21 mwezi wa sita, 21 mwezi wa sita. Zamu yake ya mwisho ni tarehe 15 mwezi wa 12, kati kati ya mwaka pale,
Tarehe 15.
mwezi wa 12, kati kati ya mwezi wa 12 pale.
Sawa.
Kwa hiyo tarehe 21 mwezi wa sita yupo, tarehe 11 mwezi wa pili yupo,
Tarehe 15 mwezi wa 6 wa 12.
tarehe 15 mwezi wa 12, sio wa sita, wa sita tarehe 21.
Sio wa 6. Sawa. Sawa.
Huyu sasa ukitaka akufanyie vizuri, mwambie toka ya doria yako nataka kwenye engo gani, yaani mambo yako nataka ya kufichulia wapi.
Mm. Mm.
Huyu anafichua hata vilivyofichika.
Mm.
Yaani kuna watu ambao anafanya biashara na mchawi, Anashirikiana sijui na adui yake, anataka amwinde ampe sumu.
Mhm.
Yaani huyu hapa ukimshirikisha, bwana, fichua adui yangu kazini, fichua adui marafiki naoshirikiana nao, yupi mzuri yupi mbaya, huwa anafichua na anawatenga na wewe.
Sawa.
Kwa hiyo ufichuzi yale usiyojua.
Sawa.
Maana mengine rohoni wote tunafanana, mengine huoni, lakini ukimtuma huyu, huyu ni jicho, unaona vizuri.
Sawa. Unaona? Mm.
Lakini malaika wa Jumamosi
Mm.
Rafaeli.
Mhm.
Rafaeli ni malaika ambaye
Mm.
huyu kazi yake ni kuleta uponyaji na rehema
Mhm.
wa kiroho na kimwili.
Mhm.
Huyu anashikilia siku ya Jumamosi, na kazi ya Rafaeli nyingine ni kukupa moyo wa toba.
Mm. Sawa.
Yaani wewe, kuna watu nakuta unahubiri sehemu watu hawataki kutubu, hawaokoki, wagumu.
Mm. Eh.
Nasema watu hao wagumu. Ukimtuma Rafaeli, Rafaeli yani tangulia kabla ya mkutano, semesha mioyo ya watu, utashangaa watu wameokoka wengi kwenye mkutano.
Mm. Mm. Mhm. Mhm.
Huyu anahusika sana na kuokoa watu, kuwafanya waingie kwenye toba. Ndo kama pale Paulo akahubiri tu, Petro akahubiri, mioyo ya watu ikachomwa,
Sawa.
wakatubu, wakaokoka watu 3,000.
Mm.
Huyu ni Rafaeli alitangulia pale.
Sawa.
Yamkini walifanya huduma siku ya zamu ya Rafaeli.
Mm.
Kwa hiyo waliokoka watu wengi.
Mhm.
Huyu pia, huyu malaika Rafaeli
Mm.
anafanya kazi ya kumrekebisha mtu kwenye madhaifu yake.
Huyu eh?
Ya, madhaifu.
Mhm. Sawa.
Yaani mfano unamwambia Mungu, mtu anaujua udhaifu wake.
Sawa.
Nakuta udhaifu wake ni hasira.
Mm.
Mwingine udhaifu wake yeye labda wizi, umbea, uongo.
Mm. Ndio.
Angalia udhaifu wako uko wapi, mwambie Rafaeli akurekebishe udhaifu wako, akuponye, akuondolee hiyo hali ya uovu.
Mm.
Ila yeye anadili na udhaifu akukamilishe. Ndio maana anasema tunakamilishwa siku hata siku.
Sawa. Mm.
Anayetukamilisha ni huyu. Huyu anatumwa na Mungu. Wewe unapoomba Bwana nikamilishe, huyu ndiye anayeleta ukamilifu huo.
Mm. Mm.
Hawa malaika wana uvuvio, wana nguvu ya kukuingizia wewe kama Mungu alivyokusudia.
Sawa. Kama Mungu alivyokusudia.
Yeah.
Kifupi tuseme hivi, ukiwajua vizuri hawa vizuri kabisa, ukashika na kanuni zao, manake kusudi ambalo Mungu alikuleta nalo duniani halitayumba.
Yes. Yeah. Yeah. Halitayumba.
Mm.
Yaani hilo halitayumba.
Mm.
Hawa watumie, wewe utaleta matokeo.
Amina.
Wana kazi nyingi. Sasa hapa naeleza hizo za msingi zaidi.
Sawa.
Zingine ziko nyingi nyingi sana. Kila malaika hapa na kazi si chini ya 60.
Sawa. Sawa.
Lakini zote zimebebwa na hayo makubwa.
Sawa.
Lakini pia kwa Jumapili, Jumapili ni Mikaeli na Mikaeli.
Mm.
Mikaeli nilizungumza
Milaeli na Mikaeli.
na Mikaeli. Mikaeli anafanya kazi ya kuponya na kurudisha viungo mahali pake kama ulivyoumbwa wewe.
Mhm.
Yaani huyu ni malaika yule ambaye pale naposema nalikuona toka tumboni mwa mama yako.
Mm.
Yaani huyu ukimwambia Bwana, mimi sikuzaliwa na huu ugonjwa, sikuzaliwa na tatizo hili,
Mm.
unifinyange, mtume malaika yako Mikaeli, unifanye kama nilivyozaliwa, sikuwa na dosari.
Mm.
Huyu anarudisha afya,
Sawa.
unapona kabisa.
Mm.
Lakini wengine wana hawa wanaweza wasiwasaidie kwa sababu maisha yao.
Mm. Sawa.
Unaona?
Mm.
Au utahitaji nguvu zaidi
Mm.
wewe ya kuomba. Kwa hiyo Melaeli pia
Mm.
ana kazi ya kuwakilisha kwenye ibada. Yaani Jumapili, ibada ya Jumapili, huyu huwa ana kitengo cha uponyaji.
Mm.
Jumapili mtu akisema atoke kupona, yaani ile ibada sifa nini na nini, anahusika sana na ibada ya Jumapili.
Mm. Mhm.
Akiwa na Mikaeli, hao wote wanahusika na ibada ya Jumapili.
Mm.
Ila yeye sasa anashuka kile kipengele cha watu mioyo, kuwafanya wawe na mioyo ya kububujika.
Mm.
Yaani mwingine unakuta mchungaji anaita ndio anayetaka kuombewa amekaa, lakini ukitoka kuombewa
Mm. Mm. Sawa. Mm.
Jumapili ugonjwa fulani Jumapili, na mtumishi anayekuombea yuko vizuri, huo uponyaji utaupokea bila shaka yoyote.
Mm. Mm. Sawa.
Kwa hiyo huyu ni anafanya kazi ya kupona tu, sijui kuponya kansa, sijui kisukari, sijui vidonda vya tumbo, sijui pressure, sijui nini nini nini. Wao mshirikishe huyu Melaeli.
Mm.
Sasa zamu za huyu Melaeli, Melaeli ana zamu tatu pia kwa mwaka.
Mhm.
Zamu ya kwanza ni tarehe 16 mwezi wa kwanza.
Mhm.
Zamu ya pili ni tarehe 2 mwezi wa 7.
Mhm.
Zamu ya tatu ni tarehe 10 mwezi wa 11.
Mhm.
Tarehe 10 mwezi wa 11.
Mm.
Hawa huyu ana zamu tatu
Sawa.
kama hizo nilizozisema.
Sawa.
Kwa hiyo watumie hao na watafanya.
Mm.
Mungu anawatumaga hao kufanya matendo unayoyahitaji, yale unayohitaji.
Sawa. Mm.
We nimesema kuna kazi nyingine Mungu akinipa saa tutaendelea kuongea vizuri kuhusu somo la malaika.
Amina, amina.
Hao ni malaika wale archangel, yani wale wanashikilia siku kama maji medali, lakini kuna malaika pia wengine.
Sawa. Mm. Sawa.
Sasa nilikuwa kwenye ufalme wa kuzimu, nikaja kusema wenye mamlaka wanaotawala kwa siku, nimekupa na malaika wanaotawala kwa siku hao.
Mm. Ndio.
Sasa kipengele kingine nikimalizia, afu niende kwenye kitengo nilichokuwepo, inaitwa majeshi ya pepo wabaya.
Mm. Sawa.
Jeshi hawa ni mapepo, ni aina mapepo ambayo kwanza huyu pepo wao mkuu anaitwa hivyo hivyo jeshi.
Mm.
Jini wao mkuu anaitwa jeshi.
Mhm.
Huyu ni malaika wa giza, malaika wa shetani, yani jini ambaye anafanya kazi ya kupigana na watu, binadamu yeyote yule, yani mradi tu huyu ameomba msaada na wachawi au yeye mwenyewe huwa anaingia vitani kupigana na maisha ya watu akitaka.
Mm. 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 Mhm.
Kwa huyu jeshi wako wa nani ana wasaidizi wake,
Mm.
kuna mmoja anaitwa Marbas Spell.
Mhm.
Huyu Marbas Spell ni mjeshi
Mm.
ambaye yuko pale, wanasaidizana. Kuna mwingine anaitwa Zandu Ziza.
Mm.
Zandu Ziza ni jeshi.
Mm.
Hawa wanaitwa jeshi la pepo wabaya.
Mhm.
Huyu ukisikia mtu chizi amechanganyikiwa, kifungo kile ambacho chizi huyu hata akiombewa wapi wapi apone, wakipiga huu ufalme, wakipiga huyu jeshi, huyu hata kama alikuwa chizi miaka mingapi anapona.
Mm. Mm. Kwa jeshi wasaidizi wake ni
Msaidizi wake kuna Zandu Ziza na Zandu, yeah, Zandu Ziza
Zamu, Zandu, Zanduziza,
na Marbas Spell.
Malbas,
Marbas Spell.
Malbas
Spell.
Spell.
Yeah. Hawa hapa tunaposikia kwamba
Mm.
mtu amekutana na kitu njiani, ghafla alipokutana nacho akili zikaanza kugeuka.
Mm. Mm.
Wao huwa wanatembea wakati mwingine kwenye mitaa, wanapiga misele, kwenye madampo, kwenye masoko, wanatembea kuwatafuta nani wanataka kumzuru.
Mm. Mm.
Au muda mwingine wanamzuru mtu kwa kupenda au kwa kuombwa msaada na wachawi.
Sawa. Mm.
Kwa hiyo kama yule alisema kule, Yesu aliuliza wewe nani? Akasema mimi jeshi.
Mm.
Jeshi huyo. Yesu alimuonea huruma yule mtu, akaenda akamtoa huyo jeshi.
Mm.
Sasa tunaona pale walipotoka wakaingia kwa nguruwe.
Mm.
Manake huyu pepo anafanya kazi kwa kampani, na wote wanafanya kazi kwa kampani, na kuna vijini vingine ambavyo viko chini huko,
Sawa. Mhm.
wote hao. Kwa hiyo wanafanya kazi kwa kampani, mfano kusababisha au wanaharibu. Unapoona kwenye ndoto nyuki wengi wanakufuatilia, au nyuki amekung'ata
Mm. Eh. Mm.
kichwani au mguuni au wapi, ujue kuna jambo litakuja la kukuchanganya akili, kama kichwani.
Sawa. Mm.
Kama ni mkononi au mguuni, maanake ujue atakaye kuchanganya wewe ni rafiki au mtu wako wa karibu unayemfahamu.
Sawa. Mm.
Sasa kuna mikono hii, mkono wa kushoto
Mm.
huu ni mtumishi, mkono wa kulia huu ni mwanamke au mwanaume.
Mm. Sawa.
Kwa hiyo hapo utaangalia sasa ameng'atwa huko, na kuna maeneo uking'atwa, mfano ukang'atwa tumboni.
Mm. Mm.
Uking'atwa tumboni, manake wewe tayari umeshambuliwa na wadudu wa kichawi.
Sawa.
Nenda kapime, utaambiwa typhoid au utaambiwa sijui amiba, sijui utaambiwa nini na nini, lakini ile chanzo chake ni uchawi kupitia huyo jeshi.
Mm. Sawa. Mm.
Na pia uking'atwa mfano sehemu za shingo au za hapa kifuani, maeneo haya, tafsiri yake manake wewe tayari umeshashambuliwa la maisha yako ya mafanikio yako, yani haki zako wewe.
Mm. Ndio. Mm.
Yani huyu mtu kama yule kule, yule jamaa yule aliyesema hata milango ikifunguka ya mbinguni jambo hili halitatokea.
Eh, eh.
Yani atashuhudia wengine wanaoa, yeye hataoa.
Mm.
Atashuhudia wengine wanainuliwa, lakini yeye yuko pale pale.
Mm.
Yani atakuwa anaona. Kuna yule Elisha ambia kesho majira kama haya mtakula chakula vizuri.
Mm.
Njaa ilipiga kali sana Israeli, lakini nabii wa Mungu anatoa unabii, yeye hapokei, anaukataa.
Ndio. Mhm.
Na ndivyo wanavyoambiwa Mungu akubariki wala asemi amina.
Eh.
Yaani tayari ashapigwa engo yake ya mamlaka ya imani na haki zake zishachukuliwa.
Sawa.
Kwa hana imani tena na huyo Yesu,
Mm.
au imani yake ni ndogo na haki zake huwa anachelewa. Hata akipata jambo lake ni kwa shida na tabu nyingi mpaka liende.
Mm.
Sasa hao ni jeshi.
Mm.
Jeshi ni pia vitu vingi sana. Unapoona mambo mengine kwamba inafika sehemu unashtuka mpaka unashtuka kwamba hivi hili swala amelifanya mtu huyu ninayemfahamu au nisiyemfahamu?
Mm. Mhm.
Anafanya mambo ya kuchanganya akili,
Eh.
ya kushtusha, ya kustua.
Kustua.
Yes.
Mm.
Yani unashangaa, yani unaambiwa kwamba mtu fulani akaenda kwenye maji akakanyage kama Yesu ili asizame. Unaona? Alafu akazama. Au kule Kenya sijui wengine kaambiwa wafunge sijui mpaka wafe.
Sawa.
Kwa hiyo hayo mambo yana jeshi.
Sawa.
Jeshi huwa anadili na kushambulia hizo. Yaani unakuwa na imani. Yaani huyu mtu anajiona na imani lakini ni uchizi wa kishetani. Sio imani ya Mungu.
Sawa.
Yaani unakuta anasema mimi situmii dawa yoyote.
Mm.
Lakini kiuhalisia watu wa Mungu ni kwamba imani ipo, lakini pia Mungu anaweza kuweka hata madaktari Tibu.
Mm. Ndio.
Mungu ana njia nyingi,
Ndio.
lakini kuna wengine wote mpaka anafia ndani.